Times.
Unaweza kujiprésenter kwa wasikilizaji wetu?
Ndio, kwa majina naitwa Niyongabo Laurent. Niko president wa association ya baetudiant Banyamulenge hapa Sud Kivu, tunajiita Humura. Na niko etudiant hapa Sud Kivu. Niko mwakaji hapa BUKAVU, niko Mkongomani.
Wala tumesikia kumekuwa maarrestation ngambo za MINEMBWE. Kwa nini umekuja hapa kwenye redio?
Bon, nimekuja hapa ku justement ku dénoncer les arrestations ziko arbitraires dont nous sommes victimes ici à Banyamulenge. Et ça fait déjà un certain moment kabisa communauté yetu tuko nakuwa arrêté arbitrairement. Na ici dernièrement samedi kulikuwa bwana mmoja jina yake Rutebuka na bibi yake jina yake Penina na nourrisson, mtoto mdogo sana angaliki iko na moins de 10 mois, bakawaarrêter arbitrairement, bakabakuta kwabo banalala mnyumba usubuhi, bakalamuka kutana basoda banekala pembeni yao, ase banawafunga na habana kosa yote, habana kosa, bakabaita ke ni ba acheteur d'armes na munitions pour le compte de Twirwaneho, ce qui est faux et archi faux.
Wamesema kwamba tuliona maarmes kameme walikuwa nazo kwenye picha, zilikuwa nyingi, wanatuonesha kama ndio walikuwa na maarmes. Hizo wamezitoa wapi?
Zile maarmes, qu'est-ce qui te prouve que zilikuwa yako? Est-ce que walifanya empreinte digitale wakakutana keni zao? Zile maarmes, c'est comme si unaweza enda naona zikamata unazitia pale vile kwa kisha unakiwa unakamata. Kama uko na nguvu, wasemaka la loi du plus fort est toujours la meilleure. Anaweza kia nakia kwake anazidepose pale, kisha asubuhi anakia na kukamata, anasema kama ni maarmes zenye alitoa mwake. Utakatia leo wapi? Jusqu'à présent wanafungiwa, bamere balimarcher kule vile MINEMBWE, banatafuta kisi watawafungulisha, mais en vain.
Nasikia ni mkaaji huyo, haiko groupe arme.
Ni mkaji wa Kubilima. Non, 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 non. Ni mkaji wa MINEMBWE, anaishi MINEMBWE, il est connu de tout le monde, c'est un Congolais, ni Mkongomani sa vile shie wote, anaishi kule, baba na mama alizaliwa kule vile, naye anaishi kule na watoto yake wiko kule vile. Mais anafungiwa leo.
Eske shirika la raia linamjua, alifanya shaka fanya nini kwa kusaidia nchi?
Shirika la raia limjua sana. Nani, president wa société civile wa MINEMBWE anamuyua sana na watu wote wanamuyua sana. Et d'ailleurs na MONUSCO inamuyua. Ce n'est pas pour la première fois que ule bwana banamuyua. Anakuwa na participer ma conférence ya MONUSCO ya mingi sana juu ya vitu ya pacification. Il est connu de tout le monde. C'est un innocent, banamfungia bure sana.
Nini mnaomba sasa?
Sisi tunaomba afunguliwe. Afunguliwe tena dans un bref délai. Surtout anafungiwa na mtoto wake. Ce qui est très vraiment inhumain. Banaweza funga mtoto wa mwenye iko na 12 mois, 10 mois plutôt, iko na moins de 10 mois. Comment wanaweza mfunga? Na bibi yake bamfunge, asibire ma conséquences za babake. Hata kama supposons akui, ce qui n'est pas vrai, akuye Twirwaneho. Et d'ailleurs comment wanaweza mfunga? Watu wote kule vile ni watu Twirwaneho. Hata mimi naweza kuambia kama bangu na batate yangu wote biko Twirwaneho. Parce que l'État habafanyi kitu. Haibafanyi kitu. Hakuna mtu Twirwaneho signifie se défendre, kujipigania. Kama biko kule, watu wote biko kule ni Twirwaneho. Kama ni vile bakimfunga yeye, baende bafunge watu wote biko makanisa, bafunge watu wote biko mashuruza kule. Basi juu biko najigombania wao peke. Kie tunaomba sie babafungule. Bafungule dans un bref délai. Dans un bref délai parce que hatuyaonaka wanafunga mtu wa mai mai, hatuyaonaka wanafunga mtu wa Tabara, hatuyaonaka wanafunga mtu aseme banamuita Biloze Bishambuke, banamuita Makanaki. Habafungaka wale wote. Sie comment wanaweza kuwa na tonea vile. Ça fait au moins 60 personnes Banyamulenge banafungiwa vile. Ici récemment mois d'avril, balifunga 3 étudiants Banyamulenge hapa BUKAVU parce que walikuwa wanajirendre kwao. Est-ce que mtu Mnyamulenge tena ana droit kwenda kwao? Ndio, asante sana. Tunaomba hii habari ifikie watu yote. Tunaomba ifikie watu yote. Mweye njo kazi yenu hii, tunaomba vraiment mtusaidie hii maarrestation ziishe, ziishe. Nous sommes fatigués de ça, nous sommes fatigués de ça. Merci beaucoup.
Times.